Watu hawa saba, ilaihim, watu hao wakitimia saba, yaumal qiyama, siku hiyo ya Kiyama. Lakini kwamba tukisema yaumal qiyama tunakusudia ni miamalati tuliyoifanya hapa duniani ndiyo inayotunyima nafasi mbele ya Allah tusipate heshima. Sasa haya ambayo yanayosemwa hapa ndiyo yaletewe tathmini, yanawezekana kuachika au hayawezekani? Kwa nini Mtume akasema wala yuzakihim, wala Mwenyezi Mungu hatowatakasa watu hao, hatowasafisha watu hao kuwafanya wabadilike wawe salama. Wayaqulu lahum, Mtume Mwenyezi Mungu atawaambia watu hao, lahum udkhulu nara, ingieni motoni, maadakhilina, kwa wale waliotangulia kuingia motoni, nanyi nendeni kule kule motoni. Zipi sababu zao? Mtume akasema alfa'il wal mafuuli, hao watu saba tunaotembea nao kuwajua kwamba hawana sehemu ya heshima mbele ya Allah, iwe mwanaume au mwanamke. Ikiwa ni mwanaume mwenye sifa ya kumwingilia mwanaume mwenziwe, ikitimia mwanaume na mwanaume mmoja anaingiliwa na mmoja anaingilia, watu wawili hawa hawatopata heshima mbele ya Allah. Mwingiliaji na mwingiliwa wote hawatopata salama mbele ya Allah, kwa sababu yoyote itakayowezekana kwamba mwanaume amruhusu mwanaume mwenziwe kumwingia katika njia ambayo mwanaume hakupewa kibali kuingia kwenye njia hiyo. Atakayeingia na atakayeingiliwa hawana sehemu ya saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya Mtume yakafasirika, yani alwatata, yani wale watu wenye kupenda vile vitendo vya watu ambao walipata hasara maisha yao ya duniani, watu wa Luti. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vijana wa kileo, watu wazima, maisha haya kidogo na wao huenda wameshamalizana nayo, lakini huenda leo bado vijana wanaishi na maisha hayo. Ni wapi hao? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakiha yadahu, na mtu ambaye maishani mwake yeye wanawake wapo, lakini kutumia gharama ya aina yoyote, ima kama ni kuoa au si kuoa, lakini kwamba akazuilia uume wake usiingie kwenye tupu ya mwanamke, uume wake ukaingia kwenye mikono yake, akawa anafanya vibration, anaweza kujichua na kujikamua mpaka akatoa shahawati. Mwanaume huyu naye kwa ibada yake hii hana sehemu ya heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atapata majuto, atapata maumivu. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema tena, wanakiha albahima, kuna watu maisha yao wao wanadamu wenzi wao wanawaogopa, lakini wanawaingilia wanyama. Kwa kuwa wao wamechagua kwenda kuwaingilia wanyama, tendo lao la kuwaingilia wale wanyama ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala amalizane nao maisha yao, kwamba yabakie kuwa ya motoni ni motoni tu. Moja katika hizo sifa zinazotajwa, ima mimi mwenyewe au wewe, zinaweza zikatugusa. Moja ya hizo sifa saba, na wengineo wasiotuona, waliokuwa mbali, hizi sifa zinawagusa wanaume na wanawake. Lakini Mtume yeye aliposema wanaume wanao uwezo kuingilia wanaume wenzi wao, leo nalo limepatikana jambo maarufu kabisa, halina mashaka, na wanawake nao wana sifa nayo pia kuwaingilia wanawake wenzi wao. Kwa lugha yao wanasema wanasagana.
Hii ni lugha heshimiwa hivi sasa. Yaani ukizungumza kusaga, wenyewe washajua kwamba kinachoendelea ni nini. Sasa kama watafurahia maisha haya, bimaana wanapewa tathmini kwamba wakubali waendelee kuwa na maisha haya, yaendelee kuwa ni mazuri kwao, lakini ni maisha haya duniani tu watafurahia, lakini hawatokuwa na furaha tena baada ya kumaliza maisha haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea tena akasema, wanakiha almar'ata fi duburiha, na mwanaume ambaye ataingiza haja yake kwenye njia ya mkewe, lakini katika njia ya nyuma, yani akamtumikia mkewe na mke akawa radhi kumfurahisha mumewe, lakini kwa njia ambayo hata zile shahawati zikimwagwa kule miaka 1000 hawawezi kujalia akapatikana mwana wa chuoni wala kupatikana jahili. Kwa njia hiyo, kama wataweza kuruhusiana na wakafanya matumizi, pia na wao wana sehemu ya kwenda kukosa msaada mbele ya Allah wala utakaso mbele ya Allah hawatopata.